KASI Media. Wow.
Muungano wa madaktari na madaktari wa meno nchini Kenya KMPDU umetoa ilani ya siku 30 ya mgomo kutokana na kile wanachotajwa kushindwa kwa serikali kuheshimu makubaliano yao ya pamoja ya majadiliano. Katika kikao na wanahabari mnamo Jumatatu, KMPDU kupitia kwa katibu mkuu wake Dr. Davji Atellah ilisema walitia saini mkataba wa CBA na serikali za kaunti na kitaifa mnamo 2017 ambao umesahaulika. Kinyume chake, serikali haijawapandisha vyeo madaktari, kuajiri matibabu wapya wala kusambaza vifaa vya matibabu vinavyohitajika na madaktari kama ilivyokubaliwa katika CBA. "Tunaona upungufu mkubwa wa madaktari, hakuna wataalam, tuna zaidi ya madaktari 5,000 ambao hawajaajiriwa," KMPDU ilisema. Kwa hivyo madaktari waliosema watapunguza zana zao mnamo Januari 2023 ikiwa wasiwasi wao hautashughulikiwa mara moja. Tumeandika barua kujaribu kuchukua hatua kutoka kwa serikali za kitaifa na kaunti. Kufikia wakati tumetoa ilani ya nia ya kuchukua hatua. Mkataba ambao umetiwa saini na serikali lazima uheshimiwe, walisema. KMPDU sasa inadai kwamba tume ya huduma ya afya iundwe ndani ya siku 100 na kwamba madaktari chini ya mpango wa huduma ya afya kwa wote UHC waajiriwe kwa masharti ya kudumu na ya pension.